Ametumalizia hapa Sheikh Yusuf Kidago, naye akatueleza kabisa namna alivyoeleza, lakini moja aliloligusa ndilo ambalo nilikuwa nataka kidogo liwazindue Waislamu. Utaona kwamba kwa yale maarifa ya kushika ardhi, yale maarifa ya kushika ardhi yale, kumbe yalianzwa na wazee wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hiyo ni mambo yetu, ni mambo yetu sisi Waislamu. Kinachostaajabisha ni kuwa Waislamu wameachia ardhi zachukuliwa, alafu wao wamepunzika tu. Sijui tutakuja kusema nini katika wajukuu wanaokuja huko mbele, sijui tutasema nini juu ya Uislamu utatekelezwa katika ardhi gani katika kipindi kijacho. Na kumbe utaratibu wa kuweza kuona thamani ya ardhi na kuweza kuhodhi maeneo ya ardhi ni mambo ya Kiislamu, mambo yetu hasa tumeanza sisi katika dunia na akawa yanafuata dunia nzima. Wale waliotuiga ndio wametupita katika spidi ya kumiliki kuliko sisi wenyewe wenye jambo. Waislamu tunaelewana si mpaka hapo? Ule Uislamu wa kukaa alafu na kijobless kidogo hivi kimaskani hivi cha kunywanyia kahawa baada ya swala la asiri na kuendelea, alafu hatuna jambo jingine. Tuache mambo yale, yale mambo yamekwisha yale ya kuchukua ardhi ndogo ndogo fupi fupi pale pale mlipo hampanuki, yale mambo hakuna. Sheikh Yusuf amezungumza hapa akaeleza namna gani ya ardhi ilivyokuwa na thamani na umuhimu wa Waislamu kushika ardhi, na ndio uchu wangu na ari yangu kubwa tangu nimeingia katika nafasi hii nilionayo mimi sasa hivi, kuwataka Waislamu washike ardhi, washike ardhi, tushike ardhi. Baada ya miaka 10, 13 mpaka 15 Tanzania itakuwa ardhi hatunayo. Kwanza kimahesabu sasa hivi sisi tuna ardhi ndogo zaidi. Mara ya kwanza Waislamu ndio tulikuwa tuna ardhi kubwa zaidi kuliko mtu mwingine yote. Sasa hivi wenzetu wamekwenda mbali zaidi, wana ardhi kubwa zaidi kuliko sisi. Na sisi kazi yetu kugombana katika misikiti tu. Mwenyezi Mungu ametupa jambo hilo, alhamdulillah. Kazi yetu kugombana gombana katika misikiti, ndio kazi yetu. Inna lillahi. Sisi tutashukuru, lakini lazima tuambiane kwanza, alintibaha min fadlikum. Kuna kitabu kimoja kimetungwa na mwanachuoni mmoja akakiitwa Tambihul Ghafilin. Nadhani mnacho mashekhe katika Tambihu al-Ghafilin. Sisi tumeghafilika, natakiwa kuzinduliwa kwamba kinachotakiwa sisi tukamateni ardhi. Mashekhe, himizeni mambo hayo. Mmekushasema sana katika mambo mengine, lakini mmejisahau katika kusema masuala ya ardhi. Ardhi hatuna. Kariakoo tumeuza Waislamu sehemu zote. Sasa hivi tunaondoka Kariakoo, wanakuja watu wengine, sio wale wa zamani. Dar es Salaam ilikuwa tunajuana, mtu wa Ilala unamjua fulani yuko Kariakoo mtaa gani, na Rung'ombe unamjua nani yuko, unasikia sana. Mitaa yote ilikuwa tunajuana sisi, Magomeni, Kinondoni, Ilala. Kukiwa na shughuli mahali popote Temeke, unajua fulani kaja na kaa Ilala mahali kadhaa, fulani kaja na kaa Temeke mahali kadhaa. Tumeuza mpaka tumepelekwa kando. Alafu tukujua ile tekniki kama inafanyika kwa ajili gani. Tunatolewa mjini, maanake watu wana ghera ile ya kuona Waislamu ndio wako katikati ya mji, Waislamu kando kando ya bahari. Nilikuwa nawaeleza jamaa kule nyumbani kwamba jamani, hizi ardhi zetu za ardhi zetu ambazo tunaziuza mpaka maeneo ya baharini, na wakati maeneo ya bahari yetu sisi tumeitwa Waswahili kwa sababu ya sawahil, wakazi wa katika fuko za bahari, ndio sisi. Kule nyumbani maeneo ya Digo ilikuwa hata chooni watu hawana, wanakwenda za baharini bisha na hata kubisha, jinsi ambavyo ni watu wa baharini manake. Umeeleweka eh? Sasa hivi hakuna mambo hayo. Yameuzwa yote, yamechukuliwa na watu wengine, watu wa sampuli nyingine. Sisi hatuna tena maeneo. Jamani, mtakuwa wapi? Mtawaambia nini watoto eh? Misikiti tutajenga wapi mingine? Madaris tutajenga wapi mingine? Vyuo vikuu tutajenga wapi mahala gani? Mahospitali tutajenga wapi? Wenzetu wanakuwa wajanja, wanakwenda mahali porini, wananunua sehemu kubwa, wanajua hawa baada ya miaka mitatu minne watafika hapa.
Na kweli baada ya miaka 3 wamezungukwa, wamekuwa wako katikati. Waislamu tupo tu, hey, yule imamu tutamuondoa yule, kazi yake kula hela tu. Sasa hili ndio jambo hilo bwana, kula hela kwa nini asile wakati hamjampa chochote? Imamu anamiswalisha, anatoa mawaidha, anamihutubia, anamiongoza, anamsahihisha sala zenu na ibada zenu ziende vizuri, anamiongoza mje hija, mfunge vizuri mwezi wa Ramadhani, alafu nasema hamumpi chochote, alafu akipata shilingi 10,000 20, oh kala. Iliwahi kunitokea siku moja hiyo, nimekwenda mahala, alafu nilipofika pale nikazungumza kidogo, baada pale akanyosha bwana mmoja, "Bashekhe, tunashukuru sana leo umekuja, lakini hapa tuna matatizo." Kama matatizo gani? Imamu wetu anakula sana pesa, hivi ninavyozungumza na karibu 200,000 zote amekula yeye. Kaona da, ukimtaja imamu ndio umemtaja mufti, kwa sababu si ndio huo mlolongo huo huo. Sisi katika baraza kuna mufti, kuna shekhe mkoa, kuna shekhe wilaya, kuna shekhe wa kata, kuna imamu msikitini. Umenielewa eh? Kwa hiyo ukiwataja wale, ukimtaja yule maana umemtaja mufti. Nikaona ngoja nitacheza nayo. Nikamwambia, hebu niambieni jamani, wazee wa hapa, huyu imamu mnampa kiasi gani kwa mwezi? Sio mshahara, posho tu, sio mshahara, msije mkagombana na NSSF, lakini posho tu, kiasi gani mnampa? Sema hatumpi chochote. Anafanyaje? Anajitolea. Huyu yuko single, huyu si imamu, ana mke, ana watoto, ana familia, ana kila kitu. Ambia ndio. Mwawezaje nyinyi kumpa imamu alafu hamumpi kitu cha kumwezesha kuishi? Hivi ni sawasawa mmefikiri wazee wangu? Wakanyamaza kimya, wakawa wamepwelewa. Nikamwambia imamu, zile 200,000 umekula? Akasema ndio, nilikuwa nina matatizo ya mtoto wangu, ibidi nichukue zile pesa nende nikamuuguze mwanangu. Nikatia mkono kwenye koti nikatoa 200,000 nyingine, nikamwambia chukua hizi nyingine ziwe nne, endelea kula. Sasa Waislamu lazima tuondoke. Sitaki kurudi. Shekhe Kidago amekwenda mle ndakotaka mimi. Wamezungumza mashehe zangu wa kila kitu wamemaliza, wamezungumza. Natakiwa lazima tujitambue tuko wapi. Magomvi ya misikiti, magomvi ya nini, tutasaidia nini? Hausaidii kitu chochote. Tuangalie ardhi gani tumeshika Tanzania, afu tuwe na ile fikra kwamba hebu tufanye mahesabu baada ya miaka 10 Waislamu tutakuwa wapi? Eh? Leo Ilala kule magomvi ya misikiti tu, msikiti wa Athman Zuberi magomvi chungu mzima. Ah. Alafu kuna watu hao kazi ikishamalizika, wakati wakiwa na kazi msikitini hamuoni, wako wenyewe wale waliozoea kila siku msikitini wapo na nini, khamsu salawati wale. Alafu kuna wengine anakuja kwa tabtabu, akishakuwa amepata redundancy au kaachishwa, anakuwa saa zote kwa msikitini, anafanya investigation, alafu anajua kwamba hapa pana ubovu gani, alafu anasema jamani, hapa tatizo lake tunaendesha msikiti, mambo yanakwenda, lakini hakuna management hapa. Management ndio imekosekana hapa. Kulikuwa na management hapa, ingekuwa kadha, ingekuwa kadha, ingekuwa kadha. Wewe ulikuwa unapasua watu ngiri, si ubaki huko kwa kusumbua msikitini humu bwana. Ah, fujo zinakuwa kubwa, msikiti ugomvi mwisho wake msikiti una katika pande, kuna pande lina msapoti, kuna pande linampinga, kuna watu wa uongozi watoka zamani wanapinga, inakuwa hivi, inakuwa ugomvi, inakuwa ule umoja ulioamrishwa na Mungu na kukatiliwa nguvu na Bwana Mtume Muhammad, wote unakuwa umekufa. Ameua mtu huyu mmoja tu, mtu wa management huyo. Sasa hayo ndio mambo ya kufanya. Ndio faida gani umetuletea wewe katika msikiti? Ungekuja ukasema kuna eka 100, kuna eka 200, eh? Hizi hapa tungeona wewe mtu wa maana, tukapandeni korosho, tukapande katani, eh? White gold wanaita na ile kule wanaita green gold, eh? Watu wapande vitu vya namna hiyo, misikiti iwe na income, iwe na income, kunapatikana uchumi, pesa zinaingia katika msikiti zinazotoka nje, zinatoka kwenye mashamba, kwenye miradi, kwenye mipango mikubwa. Sasa hivi watu, serikali ilitangaza kule Tanzania kwamba imetoa maeneo ya kule Geita ya vitalu, watu waende waka nani wakaombe kule watapewa. Waislamu wote wampumzika tu, Kumuuliza, mimi mtu wa Mungu bwana, mimi zuhudi bwana. Mimi ulimwengu sina haja nao. Ulimwengu ni pamoja na kupigania Uislamu. Na Uislamu kuna muda kupigania ni lazima kutengeneza utaratibu wa pesa, utaratibu wa uchumi. Usifikiri kama Uislamu ulisimama hivi hivi. Ulisimama kwa watu kujitolea uchumi. Mama Khadija ametoa mali zake nyingi kumsapoti Mtume sallallahu alaihi wasallam ili Uislamu usimame. Maswahaba chungu mzima, kila Sayyidina Abubakar, wasayujannabuha al-atqa alladhi yu'ti malahu yatazakka. Sayyidina Abubakar, watu wametoa mali zao kwa ajili ya Uislamu. Ingekuwa hawana mali ingekuwaje? Nguzo tano, bunya alislamu ala khams, ile nguzo ya tatu, shahada mbili unakuwa Muislamu. Swala unazoeshwa namna ya kumjua Mungu na kutengenezwa kiwiliwili chako na roho yako ili uweze kukubali kila utakaloamrishwa na Mungu na kujiepusha na kila ambalo umekatazwa. Nguzo inakuwa ni ya tatu hii. Alafu ikaja nguzo ya uchumi inaitwa zaka. Zaka hapa ndio masdar ya uchumi katika Uislamu. Kwa nini Mwenyezi Mungu atuwekee ile? Kuonesha kwamba lazima uchumi ukiwepo katika Uislamu mambo yatakwenda. Aya nyingi zimekuja, waqimu sala. Sasa watu zaka unatoaje na wewe huna? Yaani Waislamu wote hawana, afu watu zaka Mungu anailetea nini? Ina kazi gani? Ile watu zaka inakuwa na kazi gani? Haina kazi. Kwa sababu Waislamu wamejipunzikia tu, hawana mali, hawana chochote, hawafikii viwango vya kuweza kutoa zaka. Sasa hii nguzo itakuwa ina faida gani? Ile waatu zaka maana yake tafuteni uchumi, muwe na uchumi afu mtoe ule uchumi katika Uislamu. Ndio maana waatu zaka. Pana ishara latifa ambayo inayotuonyesha kwamba ni lazima sisi tutafute mali alafu tuzimiliki zile mali, yani tuumiliki uchumi, alafu ule uchumi sasa ufanye kazi yake. Mungu kasemaje? Kwani ukiwa na uchumi toeni zaka, ukifikia kiwango gani? Mashekhe atakwambieni ukiwa na ng'ombe hivi, ukiwa na ngamia hivi, ukiwa na madini hivi, unatoa kwa ajili ya kuupeleka Uislamu katika njia gani? Kuna mbea nane thamani ya tu asnaf zile unatoa fi sabilillah, na zote hizo zinaelekeza katika kujenga Uislamu na kuondosha umaskini, kuwatengeneza watu wawe wazuri. Ndio maana yake. Mtume alipofika Madina alimwamrisha Saidina Abubakar na wenzake wanunue kiwanja kile alichojenga mtatu. Wengine mlishapita kule tayari na wengine tutaelekea tutapita kule. Ile eneo lile alinunua mwenyewe Bwana Mkubwa sallam, Bwana Mkubwa Mtume wetu Muhammad sallam, lakini alipewa pesa na wenye nguvu. Imeeleweka si mpaka hapo? Sasa mnakaaje Waislamu hamna nguvu, hamna uchumi, hamlimi, hamwendi kuchukua vitalu kule mkaenda mkachimba madini, tukapata pesa tukajenga misikiti yenye maana, ghorofa 5, 6, 7 mpaka 100. Natoa mfano tu ala sabili mithali. Ni taasisi gani ikiwemo na hiyo BAKWATA yenyewe eh? Yenye jumba lenye ghorofa 100 au ghorofa 20 tu katikati ya mji pale Dar es Salaam mathalan au Mwanza wapi, eh? Wenzetu wanayo afu mengi eh? Vikuu zaidi ya 40, sio chuo kikuu kimoja tu, alafu wala hatukiwezi maskini. Kimoja cha kupewa jamani, msije mkasema nani nani chukueni, msije mkaingia barabarani tu na takbir bure hapa, chukueni, salu ala nabi. Na afu kila hatukiwezi hasa. Imeeleweka uzuri? Tuamke, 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 tuamke Waislamu, tuamkeni, tukamate ardhi, twendeni tukashike ardhi za madini kule. Kwani lazima uwe unaweza kuchimba? Si ushakuwa umepata mahala umepamiliki, anaweza kaja Mchina kwambia haya, ingia hapo, kapewa bilioni 10, bilioni 20, nafanya mambo pale. Baraza Kuu la Waislamu Tanzania chini yangu nimechukua ardhi. BAKWATA ina ardhi ya madini. Mimi mwenyewe binafsi nimekwenda moja kwa moja, kaonana na waziri, kaonana na nani, nikapewa, ipo. Na juzi nimelipia milioni 13 kulipia lipia zile gharama zao nyingine nyingine. Mwaka wa 10 kutoka nimechukua kule, nimechukua. Hana sema siyasemi alafu mimi sifanye. A, nimechukua hata mimi mwenyewe nimechukua ya kwangu binafsi, maana na uchumi na nafsi zenu pia na nyinyi wenyewe.
Ndio hata katika kumjua Mungu wamesema wafia anfusikum afala tubsirun. Chukueni ule ushekhe wa kupasukiwa ni kanzu hapo kwenye mabega umekwisha. Hakuna ushekhe wa namna ile. Shekhe uwe na gari nzuri, uwe na nyumba nzuri, uwe na mahala pazuri, watu 10 20 wanakuja wanakula tu pilau, wanakula tu nyama na nini. Kwa mfalme ni machaza bwana, wasema Waswahili. Kwa mfalme ni machaza shekhe. Watu wanakuja kwa shekhe, kwa Shekhe Abbas Ramadhani tunapiga, anakwenda kwa Sheikh Yusuf Kidago tunapiga. Umeeleweka eh? Unakwenda kwa Sheikh Athumani unapiga vitu. Kwa sababu gani? Mmetengeneza zile njia. Asbabu, naam. Asbabu tumekuwa nazo. Tusiwe wanyonge wa kiuchumi, wa kielimu, tuwasomeshe watoto. Siku moja tulikuwa na kulikuwa na kongamano fulani la kina mama Tanga mjini kule. Sasa kaniomba mimi nikaenda. Nilipofika kwa najadili uchumi unaoingia mkoa wa Tanga. Zamani mkoa wa Tanga ndio mkoa wa kwanza kwa uchumi. Ndio mkoa wa kwanza kwa uchumi. Mikoa yote Tanzania ilikuwa iko pale Tanga. Yote. Mimi nawajua makabila yote. Kwa sababu ilikuwa kwenye makatani huko kwenye nini, imeleweka eh? Alafu ikafa. Sababu atakufa haina haja kuzieleza, lakini ikafa. Sasa hivi ule mkoa Mwenyezi Mungu amjalie mama yetu Mama Samia Suluhu ameanza kufufua. Kuna mambo mengi yanafanyika ya kiuchumi ambayo yatauamsha mkoa na mkoa utakuwa mzuri. Sasa tukajadili kwamba huu uchumi utakaopatikana hapa Tanga na ambao sasa watu wengi wawekezaji wanaonekana wanakuja kwa wingi, utawanufaisha watoto wa Tanga, watoto wa mkoa huu watanufaika. Lilikuwa kuna swali namna lilitupwa kwenye mada mbalimbali. Mimi nilikuwa mgeni rasmi. Tukajadili tukasema hapana, hawatanufaika. Watanufaika watu wengine, ni Watanzania wenzetu na nini, lakini tukizungumza neno Tanga hakuna masala hayo. Kwa nini? Hataki kusoma. Wameacha kusoma. Sheikh Musa Kunema upo? Sheikh Musa yupo? Naibu mudiri wa Shamsul Arif, amka bwana. Na naibu mudiri wa Zarau na wa nini Rashad Islamic Group, amka. Hawa jamani ni wajomba zangu wa Wadigwa, mimi mamangu Mdigwa pale Mwakidila. Hawa wajomba zangu hao. Umeeleweka uzuri eh? Naam. Ah, Msambaa. Ah, ndio hao hao. Ndio katika jumla hiyo hiyo. Kaa Sheikh. Ndio hao hao. Watu wamekataa kusoma Sheikh. Sasa kama umekataa kusoma, yale mafao yatapatikana pale? Yatawagusa? Hawezi kuwagusa kwa sababu gani? Kwa sababu watu wamekataa kusoma. Sasa, jamii ya Kiislamu haitaki kusoma. Jamii ya Kiislamu Tanzania haitaki kusoma. Hii secular education. Hawataki kusoma secular education. Kama hatutaki kusoma tutamkosa daktari Muislamu. Operation wa kina mama wataendelea kufanyiwa na wanaume tu ovyo ovyo na kuwachezea, na zile hasira hasira za baina ya Uislamu na vitu vingine itafanyika pale. Jamani, mnaridhika? Wakina mama waendelee kutibiwa, wake zetu waendelee kutibiwa na watu ambao sio wanawake wenzi wao. Inauma sana. Wanawachezea, wanafanya nini? Sisi tumekata hihi, kaenda hospitali hihi. Nakuwa kama bwege bwana.
Asaliwe Mtume Muhammad.
Tuamke sasa, tusikubali, tujikusanye, tujirekebishe, tujitengeneze. Mashallah. Rafiki yangu sana Sheikh Mahmud wewe. Tujitengeneze jamani, tuondoke huko, tuwasomeshe watoto, tusiwape nafasi, tuwabane wasome, tupate watu ambao ni wataalamu huko mbele watakao kuja, watakao uhami Uislamu. Tunaelewana sisi mpaka hapo? Haitatosha kuwa tumesoma dini peke yake, haitatosha. Ni lazima kuwe na wengine wamesoma na hii elimu ya mazingira. Imeeleweka si mpaka hapo? Tupate madaktari, tupate mainjinia, tupate mapilot. Mimi alikuja mtu mmoja ofisini anajifunza pilot Muislamu. Aliponieleza machozi yalinitoka sana.
Mimi nikatafuta milioni 10 kumlipia kwa ile kwamba haiwezekani, kama mtoto anaswali wewe pilot, hata haiwezekani. Sasa hivi anarusha ndege, anafanya nini? Namna hiyo tutengeneze watoto namna hiyo, mapiloti, madaktari, mainjinia, ndio hata nafasi zikitoka katika serikali watapata nafasi, tutapata mawaziri kama mnavyoona mawaziri wetu wa Kiislamu. Tunao wengine wamekuja, tuna haja kuwataja, wako hapa eh? Madaktari Waislamu. Siku moja na nimeshikwa na homa na kwenda kutibiwa, nimeelekezwa kuna hospitali moja Kariakoo pale karibu ya Sheikh Nuruddin Hussein Shadhili, lakini sio ya Kiislamu, ya upande mwingine wa pili. Nikaona ngoja nimuone shekhe kwanza hapa ntilie na Fatiha, afu nende nikatibiwa hospitali. Kufika kaniuliza shekhe, unakwenda wapi? Nikamwambia nakwenda hospitali. Mashaallah, nasikia hali yangu sio nzuri. Wapi? Nikamtajia, usende, kitanda kitatoka na maiti na nini. Hajawahi kwenda Muislamu akatoka salama. Sheikh Nuruddin ananiambia, naam, hakuna kwenda, kaa. Mimi nikakaa. Akampigia simu daktari, daktari akaitwa, akanipima pale pale, akanifanyia mambo pale pale, nikatibiwa, nikarudi nyumbani. Sheikh alinikataza mimi kwa sababu ajua huyu akienda arudi, hatuna shekhe hapa. Imeeleweka Simba? Lakini tunataka wenyewe watoto tunawachia wasome, hatutaki wasome, tunawazuia, hatuwahimizi watoto wetu wavivu, wataka kupata bila kufanya kazi. Utapataje bila kufanya kazi bwana? Wataka wapate tu bila kufanya kazi eh? Hawana huruma wazee wao wakiwa na mali na nini, kwa sababu hawakusoma, hawajui mbele kuna nini, kazi ya kupiga hesabu, ule mzee atakufa lini? Yule mzee amekula chumvi nyingi shekhe, amekula chumvi nyingi, hata akiondoka hana neno. Hawana huruma na wazee wao. Sisi tulikuwa na huruma na wazee wetu. Mimi nilimuuguza babangu Sheikh Zubair Ali, afu nikaishiwa na pesa, nimempeleka KCMC. Sasa nikafanyaje na bili inakuja nani? Basi nikamfuata kabla, mzee, nipe ruhusa ya kwenda Dar mara moja, mimi nina nyumba kule nakwenda kuiuza mara moja ili nipate pesa za kuweza kuuguza hii nyumba, baadaye Mwenyezi Mungu ataleta nyingine. Akamwambia taadab, acha kabisa, siuze, Mwenyezi Mungu atakupa. Machozi yakanitoka, na atanipa kutoka wapi? Madaktari wanataka pesa na kila kitu, lakini kanikataza. Basi mimi nikanyamaza mahali tu, nikatulia kimya, nikaenda nikaswali asri, nikatoka. Baada ya al-Isha akaja mtu, akamwambia Sheikh, nimekuja bwana, sikia unauguliwa. Akamwambia naam, nimekuletea pesa hizi. Akanipa hela nyingi kweli kweli, milioni 5 ya miaka ile sio ya mchezo kabisa kabisa. Basi tukalipa bili zile na ghasia na nini na nini namna hiyo. Lakini watoto wa sasa hivi hawana huruma. Ukiwa na nyumba yako tu usinywe, asikupe mtoto maji kuwa
Sallallahu ala sayyidina.
Allahu Akbar. Sasa tunafanyaje? Cha kufanya hapa, malezi yetu tuyabadilishe, tuwalee vizuri watoto, tuwafundishe dini, tuwafundishe maadili, tuwafundishe akhlaq, tuwahimize kwenda kusoma, kwa maana ya malengo ya mbele, kwamba tuna kitu gani tunakihitaji mbele. Tutengeneze watu ambao watakuwa katika safu ya kuweza kushika nafasi, kushika nafasi vile vile. Lazima tutengeneze watu ambao wanaweza kushika nafasi. Umeeleweka uzuri? Katika kila sehemu. Yaani Muislamu hatakiwi kukubali. La yuldaghu almu'minu fi juhrin. Tushagongwa mara ya kwanza, tusikubali mara ya pili. Imeeleweka uzuri eh? Tushagongwa mara ya kwanza, tusikubali mara ya pili. Ndio maana Waislamu tuwe watuvu, tulinde amani, tumsaidie rais, tumsaidie nchi, manake ni mali yetu ile. Nchi ni mali yetu, sio mali ya mtu. Hata ile serikali haina nchi ile. Ile serikali tumeipa kutuendeshea nchi. Imeeleweka, wenye nchi ni sisi. Sasa itakuwa ni ajabu wewe mwenye nchi unaivunja nchi. Hiyo sio akili. Yaani wewe mwenye nchi unaivunja nchi vipi? Lazima ulinde nchi. Ndio hata min alamati al-iman hubbul watan.
Kwa hiyo tulinde nchi, tusimame. Wazee wetu walitafuta nchi, mashehe zetu walitangulia mbele huko, kina Sheikh Takadiri wakina nani, wote waliopita huko nyuma, Mlolongo unajulikana ule, walihangaika. Na tusiharibu kina Sheikh Hassan bin Amir Shirazi al-Allamatu Nihrir, wametafuta. Sasa watoto wa juzi juzi tu hapa wala hawajui kitu chochote. Maanake ukitaka kujua thamani ya kitu lazima uangalie nyuma, khalfia. Kama huna khalfia utakuwa na matatizo, lazima uelewe nyuma. Ndio jana sijui wapi ilikuwa Arafa, sikuwa sehemu gani, niliwaeleza wazee pale, jamani, wakati ule ndio tumepata uhuru, hamkuziona panzi ukifunua ubao hapa umeandikwa 99 Disemba? Wazee wakanijibu, sasa tumewaona, ndio tulikuwa tunawachezea sisi. Kama mimi mwenyewe nimekuwa nikiwafungua, yalikuwa kipenda sana kutembea tembea kwenye majani kwa ajili ya kuona maajabu hayo, kuone ishara ya kwamba nchi ni ya kwetu, lazima tuisimamie. Tusikubali mtu aje haribu, kwa maana kwamba anaweza kuharibu. Kwani huyu mtoto anayeharibu sasa anajua kule nyuma? Hajui, hajui kitu chochote, hajui jambo lolote lililopita huko nyuma. Kimaliza mwaka 65 kulikuwa na nini? Hana. Haya, mwaka 67 Azimio la Arusha? Hana. Haya, mwaka 70 kulitokea nini? Hana. Mwaka 74 kulitokea njaa nchi hii? Hajui. Watu walikuwa wanakimbizana na magari mwaka 74, hajui. Lakini hata mwaka 82 kulitokea, haelewi. Sasa huyu tena tunabishana naye nini? Mtu hajui kila kitu bwana, kila kitu ukimuuliza hajui bwana. Kila kitu ukimuuliza hajui. Hajui kwa sababu gani? Hana khalfia. Sasa nanyi wazee lazima msimame imara, muwe wakali. Ndivyo walivyokuwa wazee zamani. Wazee zamani walikuwa ni wakali, hawachezewi na watoto. Lakini sasa hivi mtu anatembea na mtoto wake, kavaa kaptura yeye na mtoto kaptura, mtoto wa kike kaptura, wanatembea vipi? Asema sasa, kwani sisi tunamwiga nani? Tunamwiga Mtume Muhammad. Naona bwana, lakini sisi tunaiga watu wengine. Basi nitaka kucharuka na hapa ili kuweka sawa watu kwamba tuzinduke katika kukamata ardhi. Wallahi billahi tallah, miaka 15 almuqbila tukikaa hivi, tumekaa tu hivi, hatuhangaiki, yeye hakuna ardhi za kuwabaki afu Waislamu wakasema wana ardhi. Hakuna. Mtoro mtakuwa pale pale, BAKWATA tutakuwa pale pale. Basi. Naam.
Liwe azimio letu.
Kwa hiyo hapa leo Sheikh Mahamudu Sameja anasema liwe azimio letu, azimio tutalitaja azimio la Mina, eh? Azimio la Mina.
Ala alhabibi Sayyidina Muhammad
Sallallahu. Mimi nilifurahi siku moja alizungumza maneno haya kwa ufupi sana pale katika sherehe za Shams al-Maarif. Nadhani Sheikh Musa Kunema ulikuwepo na hata Sheikh Kidagus Dagus kile ulikuwepo. Nikaelezea tu juu ya masuala ya uchumi kwamba hizi madrasa hazitafuti uchumi jamani. Na Tamta alisema maneno haya. Nikarudia tena pale. Basi yule Sheikh Samiri kumbe alikuwa anasikiliza kwa makini sana. Baada kama ya mwezi hivi au mwezi mmoja na kitu, kanipigia simu asema, Sheikh, tushachukua mahala maeneo na katani tumepanda karibu eka 15 sijui 20 tumeshaanza. Angalia, mtu kakamata ile fikra kaishaifanyia kazi, wameshaanza kupanda, wana maeneo makubwa. Hata juzi nilikuwa Tanga mjini, ananiambia kila kitu. Namna hiyo ndio tunataka, namna hiyo. Namna hiyo. Sasa ni mashekhe wa Bunda, mashekhe si wa Mwanza, chukueni maeneo kule kuligaiwa vile vitalu vile vile kwa ajili ya nini? Mnaita nini? Vizimba kwa ajili ya samaki mlichukua? Hamjachukua. Jalla jalalu. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kila fursa ikitokea itumieni. Kila fursa. Vizimba mpo. Madini mpo. Ardhi mpo. Mnasumbua watu, jika chukueni. Namna kulipia sisi tutawafuata Sheikh Athumani. Hebu tutafutie nani ba, tutafutie Bakhresa atulipie ile sisi tushakamata. Hela hatuna lakini kukamata tumewahi. Lakini kumwambia yule mzee atulipie. Yule mzee analipa, mnakuwa na ardhi yenu tayari mshachukua ya kwenu. Imeeleweka uzuri mpaka hapo. Hayo ndio mambo, maeneo Mkuranga kule yako, maeneo Mwanza kule yako, kila sehemu ziko. Tusikae tu, mimi nawazindua jamani. Nawazindua. Allahumma shahad. Allahumma shahad. Allahumma shahad. Siku ya kiyama tutakwenda kuelezana. Mimi nishazungumza na nimemshuhudisha Mungu hapa juu ya maneno yangu haya ninayozungumza. Hii dhima iko juu ya Mabega yenu. Mtaulizwa mmeshika ardhi, mtaulizwa mmeangalia mambo ya uchumi, mtaulizwa namna gani mausimamia Uislamu. Uislamu tusimamia hivi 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 vile hivi. Hizi zama tulizo nazo ni zama za kikapu. Sheikh Abbas zungumza bwana, Sheikh Athman, Sheikh Yusuf, zama za kikapu je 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 mle na yule anayekwenda yule ambaye ameshika jumu, tunalita jumu lile, anaona hii nyekundu achukua dakika kabisa hapo, weka weka. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
Tumwambieni Mheshimiwa Mufti jazakallahu khaira. Semeni tena jazakallahu khaira. Tumalizieni witri jazakallahu khaira. Inshallah, na hilo laitwa azimio la Mina, Waislamu kwenda kujiimarisha kiuchumi kwa mkakati wa kuanza kumiliki ardhi. Na kabla hatujafanyiwa dua ya mwisho Allahumma ya basital yadaini na Sheikh Dedes kwa niaba ya Zanzibar kule na taasisi zote za kutoka Zanzibar, yeye shekhe wetu anatusomea dua tupate baraka haya maneno ya pae na inshallah yafanyiwe kazi. Tuwaambie tu kwamba hapa kuna baraka, asiondoke hata mtu mmoja. Mufti ameandaa baraka kubwa kwa kushirikiana na mahujaji. Kwa inshallah hivi sasa ni dua ya mwisho, ni Allahumma ya basital yadaini bil afiya na shekhe wetu Allama Sheikh Dedes inshallah.
صلى الله على محمد.
Sallallahu alayhi wasallam.
صلى الله على محمد. صلى الله على محمد. اللهم يا باسط اليدين بالعطية، يا من إذا رفعت إليه يكف العبد كفى، يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية عن أن يكون له فيها نظائر وأشياء، يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية، يا من لا يرجى غيره ولا يعول على سواه، يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية وأرشد بفضله من استرشده واستهدى. نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجا، ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية من هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعنى، وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة، وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله، وبحملة شريعته أولي المناقب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله، أن توفقنا في الأقوال والأعمال لإخلاص النية، آمنة جهة لكل من الحاضرين والغائبين وطلبه ومناه. آمين. تخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية، تحقق لنا من الآمال ما بك ظننا، وتكفينا كل مدلهمة وبلية. آمين. ولا تجعلنا ممن أهواه هوى وتدنينا
Kuwa katika kiwanja hiki kitakatifu cha Mina, bila ya kulisahau
Nao asante sana mpenzi mtazamaji ambaye ulikuwa unafuatilia matangazo haya kutoka katika viwanja vya Mina. Ilikuwa ni shughuli kubwa iliyopambwa na Mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali bin Mbwana, shughuli ya maulidi ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakika ni siku ya kipekee, ni siku ambayo imekuwa ni furaha sana kwa mahujaji hao ambao wako hapa tangu saa mbili, tangu saa mbili wako hapa kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kusikiliza mawaidha, Na mwishowe kumsikiliza Mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali bin Mbwana ujumbe wake kwao. Hakika tupate muumini wawili watatu. Hebu njoo bwana Sheikh Mwita hapa. Kuhusiana kidogo amejifunza nini kuhusiana na hutuba ambazo zimetolewa na amepokeaje haya ambayo yametokea? Jitambulishe jina lako hasa tueleze hisia zako.
Naitwa Imam Mwita Abubakar Kambi, msaidizi wa Imam pale Masjidi Muhammad wa sita Kinondoni.
Ndio.
Kwa kweli hutuba ya leo ya Mheshimiwa Mufti imegusa masala yote yanayohusiana na Uislamu. Kagusa uchumi, kagusa vile vile jamii, kagusa ustawi wa jamii pamoja na uchumi na akhlaki na kila kitu, yani kama maisha mwanadamu, yani kakusanya kila kitu kinachoitwa kwamba Uislamu ni maisha. Amekusanya na kwa kweli tumekichukua na watu wanaenda kufanyia kazi kwa sababu
Asante sana, asante sana. Asante sana bwana Sheikh Mwita.
inshallah.
Nashukuru. Nipate maoni yako bwana Faki, bwana Faki, wewe ulikuwa unasikiliza mawaidha hapa, nipate kuhusiana na yapo umejifunza.
Naam. Nilichojifunza ni kwamba katika spichi zote ambazo zimezungumzwa na wasemaji, katika hotuba zote ambazo zimezungumzwa, tunatakiwa tujitambue na tubadilike na tuache mazoea.
Ndio, katika hotuba zote.
Hilo ndio jambo la msingi, lakini pia Mheshimiwa Mufti amepigilia msumari katika swala zima la kuitafuta elimu na kuwasomesha vijana wetu, na kubwa zaidi tunaondoka na azimio hapa katika viwanja vya Mina kwamba tuna kila sababu ya kuweza kuhakikisha tunatafuta ardhi, yani kwa ufupi tunatafuta uchumi ili basi tuweze kufanya dini yetu ikae vizuri, lakini na sisi wenyewe tukae kwa uzuri. Hilo ndilo ambalo nimejifunza.
Asante sana. Tunakwenda kupata maoni ya watu wazee mbalimbali. Tafadhali, tafadhali, tafadhali sana. Kidogo tupate mtazamo wako na hisia zako kuhusiana na shughuli hii ambayo ilikuwa imepambwa na Mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali bin Mbwana.
Shughuli hii kwa kweli ni kubwa sana na tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kweli tumefaidi sana, tumepata dua ya kuombea nchi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Na nini hasa umejifunza?
Hapa mmejifunza kwamba kwa kweli jambo hili kila mmoja atie nia kuja huku kwa ajili ya kutekeleza nguzo ya tano, ndio atapata faida hizi. Lakini kama atasikia tu basi hatopata faida zaidi. Kwa hiyo kila mmoja ajiandae kuja kwa ajili ya kupata faida hapa Makkatul Mukarrama.
Asante sana, asante sana mzee wangu. Tafadhali hebu kidogo Watanzania wakusikie na familia yako ikusikie. Uko katika maeneo ya Mina, una bashasha, unaonekana mtu mwenye bashasha na furaha. Mufti amekugusa nyoyo.
Hakika Mufti amenigusa moyo sana, na kwa hakika Mufti vile vile ametupelekea,
Wacha nitakusaidia kushika.
na asante sana, nashukuru. Ametupelekea kutukumbusha kwamba tusiwe na mazoea, tuamke, tumelala usingizi mzito na si wakati wetu wa kulala usingizi mzito. Tufuate nyayo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuendeleza umma. Sisi ni umma wa kwanza na tunatakiwa tufanye hivyo, tuongoze wengine na si kuongozwa sisi. Hadha, salamu alaykum.
Maneno ya waumini hawa katika viwanja hivi vya Mina wakinukuu, wakinakili ule ujumbe ambao umetolewa na viongozi wa dini katika mazingira haya ama katika kikao hiki ambacho kilikuwa ni kikao maalum cha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi ni kuache na maneno matatu tu: jitambue, badilika, acha mazoea. Ni maneno ya Mufti Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali ambayo sasa nayakopa niweze kuyatumia na kufunga kipindi hiki maalum kwa ajili ya kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wako mtumishi wako ni mimi Alhaji Jamal Hashim kutoka viwanja vya Mina, Mecca nchini.